Kitu kingine cha pili katika hadithi tunasihiane kwacho kitabu cha Allah. Tunaposema kunasihiana kwa Quran tunakusudia nini? Vitu visita pia. Kitu cha kwanza, kutetea Quran, hasa pale tunapoona watu wenye batil wanataka kuipindisha Qur'ani, wanataka kuigeuza Qur'ani. Usiache shekh, usilali, usiwe busy unapoona watu wanachezea dini ya Mola, usiwe busy shekh. Anathubutu mtu anasema wallahi kwenye Qur'ani hakuna aya inakataza mtoto wa nje ya ndoa kurithi. Ana hapa na wallahi. Hajui kama Allah anasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Allah anakuhusieni kuhusu watoto zenu. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema bil ijma', wamekubaliana ulama kwamba mtoto wa nje ya ndoa haingii hapa kwa taarifa ya mtoto bil ijma'. Hivyo ndio Ibn Kathir anavyosema kwenye aya 23 kwenye sura An-Nisa. Una hapa Sheikh Ibn Kathir anakuambia ulama wanasema kwamba mtoto wa nje ya ndoa katika hii aya haingii. Ona hapa kwamba anaingia. Allahu akbar. Ulama wanasema haingii, wanasema anaingia. Hata ulama wale wachache ambao walimruhusu wamesema kwa pendekezo tu ili apate, lakini hawakumuingiza kwenye aya. Kwa hiyo tukufu Islam, tusi tunalala watu wanapopotosha dini ya Allah. Inabidi kuwapiga rad na kuwakosoa hasa ikihitajika, lakini kuna wengine wanakuwa tu ni wababaishaji, wachezaji wa wakati. Mtume swalla salam alipotuambia tufuate kitabu, tunasihiane kusikamana na Qur'ani, jambo la pili amekusudia kukubali maagizo ya Qur'ani bila ya shaka. Lenye Qur'ani imesema unalikubali, usiwe na shaka wala usiwe na taraddud, usiwe na kusita. Na mimi najua kama kuna wakati ubinadamu mtu unamtawala anasita kwenye maagizo ya Qur'ani, kwenye vitendo. Naam, kwenye vitendo unaweza kusita, lakini kwenye amal, afwan, yani maana yake vitendo unaweza kuwa labda huna uwezo, lakini kwenye itikadi, kwenye roho, ima mimi nakubali ile jambo japokuwa sijalifanya, linanishinda, lakini mimi nalikubali. Qur'an ndio imetuagiza. Pia jambo ambalo hujafahamu, sema kullu min indi rabb, amanna kullu min indi rabbina, yote yametoka kwa Mola wetu, tunaamini. Hasa ile masala ya makadara, masala ya aqida, kuna wakati mtu hayafahamu, sema maadamu imetoka kwa Allah mimi nakubali. Jambo la tatu, nasiha kuhusikamana na Qur'ani na kitabu cha Allah ni kuweka kwenye vitendo yale ambayo Qur'ani imekuagiza. Tofauti ya jambo la tatu na la pili ni kukubali. Wako tofauti ya kukubali na kwenye vitendo. Mtu anaweza kukubali lakini hajajaliwa kuweka kwenye vitendo. Lakini sasa mtu kamili amekubali na kuweka kwenye vitendo. Kama hujaweka kwenye vitendo unakuwa wewe bado haujakuwa mwenye kuchukua nasaha ya kunasihiana kwenye kitabu cha Allah. Nne, kujikinga na katazo zenye Qur'ani imekukataza. Tano, kukubali hukumu za Qur'ani na kwamba ni hukumu bora kuliko hukumu zingine. Hakuna hukumu kama hukumu ya Qur'an. Hata ikiwa mathalan mtoto wa nje ya ndoa aliwapelekeni serikalini wakamrithisha, akasema ni mtoto, na wewe ukaenda, lakini kwenye roho yako nasema hizi hukumu ni batili. Hata wewe Muislamu umepewa mtihani wa kwenda serikalini kuandikisha ndoa yako kutokamana na ugumu fulani uliokutokea, lakini uwe unaitakidi kwamba hukumu ya Qur'an ndio nzuri. Maana kwanza, kitu cha kwanza mtu anastahili kushikamana nacho ni kutokubali hukumu kinyume na hukumu ya Qur'an. Afa hukmu aljahiliya tabghun. Lakini ikibidi ukapewa mtihani, umeenda kwenye hukumu za taghut, Lakini kwenye roho yako pasitoke kwamba hukumu ya Qur'an ndio hukumu bora. Sita, kuamini kama Qur'ani ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kuamini kama Qur'ani ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Tena Allah ameyazungumza kwa uhakika, akamshushia Jibril, akamfikishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ulimi wa Kiarabu. Qur'ani ni lugha ya Kiarabu.